Endelea kujuzana kuhusu taarifa zinazoendelea nchini Ukraine kutokana na vitu inaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Leo katika taifa la Uganda, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alikutana na balozi wa Urusi Vladimir Semivolos siku ya Alhamisi kujadili masuala yenye maslahi kwa pande zote mbili. Hakutoa maelezo zaidi, lakini ilikuja siku moja baada ya Uganda kujizuia kupiga kura kwa azimio la Umoja wa Mataifa la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Nchi nyingine 16 za Afrika zikiwemo Afrika Kusini, Angola, Algeria, Mali hazikupiga kura pia. Ingawa mtoto wa kiume wa Rais Museveni, Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, Jumatatu alieleza kuunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine katika ujumbe wake wa Twitter. Katika habari nyingine ambayo zinaendelea nchini Urusi ni kwamba shirika la utangazaji la BBC limesema lenyewe litaendelea kufanya kila juhudi ili liweze kupatikana katika taifa la Urusi. Vyombo vya habari huru vinakabiliana na shinikizo nchini Urusi wakati huu wa uvamizi. BBC imesema sasa kuwa inajaribu kuweka huduma yake ya habari kuendelea kupatikana nchini Urusi kufuatia ripoti kwamba imefungiwa. Upatikanaji wa habari sahihi na huru ni haki ya msingi ya binadamu ambaye haipaswi kunyimwa watu uhuru ambao mamilioni yao hutegemea BBC News kila wiki, msemaji alisema. Tutaendeleza juhudi zetu za kufanya BBC News ipatikane nchini Urusi na duniani kote. Tovuti ya BBC ya habari za lugha za Kirusi imekuwa na idadi ya watazamaji rekodi tangu Urusi ilipovamia Ukraine. Waliotembelea tovuti ya bbc.com ya lugha ya Kiingereza kutoka Urusi pia waliongezeka kwa zaidi ya asilimia 250 wiki iliyopita. Televisheni ya Urusi hadi sasa inaonyesha vita kwa njia tofauti kabisa na ulimwengu wote. Taarifa nyingine ni kwamba kundi la kwanza la Wanigeria kutoka Ukraini limewasili nyumbani. Kundi la kwanza la raia wa Nigeria walioondolewa kwenye mzozo wa Ukraini wamewasili mji mkuu Abuja majira ya asubuhi. Kundi hilo lina wanafunzi 451 kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge la Nigeria kuhusu masuala ya kigeni, Bwana Yusufu Buba, ambaye alitoka nao kutoka mji mkuu wa Romania, Bucharest. Nigeria inatarajia kuwahamisha raia 5,000 waliokimbia vita nchini Ukraini. Wengi wamevuka hadi nchi jirani Romania, Poland na Hungary. Zoezi la kuwarejesha kwao lilikusudiwa kuanza Jumatatu, lakini lilicheleweshwa kwa sababu ya changamoto za usafirishaji. Tume ya Wanigeria waliopo nje imetuma picha za kuwasili kwa wanafunzi hao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nnamdi Azikiwe. Katika habari nyingine, watu 47 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye makazi ya mji wa Chernihiv siku ya Alhamisi, mamlaka ya kikanda imesema. Kazi ya uokoaji imebidi kusitishwa siku ya Alhamisi kwa sababu ya mizinga mikubwa, kulingana na huduma za dharura za eneo hilo. Jumla ya watu 188, wengi wao wakiwemo raia, wamefariki tangu kuanza kwa mapigano katika eneo hilo, mamlaka imeeleza.